Turejee kaunti namba 47 ambapo bodi ya huduma za umma hapa Nairobi imeanzisha mahojiano ya wafanyakazi zaidi ya 4,000 wa Green Army kwa lengo la kuwathibitisha kwenye ajira za kudumu na zenye pensheni. Zoezi hilo linafanyika katika shule ya mafunzo ya Dagoretti wiki moja baada ya Gavana Johnson Sakaja kuahidi kuwatuza kwa kazi yao ya kusafisha na kuhifadhi mazingira ya jiji la Nairobi. Green Army inajumuisha zaidi ya vijana 3,500, imesaidia pakubwa katika ukusanyaji wa taka, usafi wa mito na kuboresha maeneo ya umma.
Are much cleaner. This is not only in the CBD, but also in other estates. So we thank the governor so much for making this bold move of taking over 4,000 youths to be engaged on a permanent and pensionable basis so that they can plan their lives.
Mimi ni Green Army, tulipewa sisi sio goons, ni Green Army, tulipewa kazi na Sakaja, His Excellency Sakaja. Sasa hizi ndio tunang'arisha mtaa, tulikuwa contract ilikuwa inaisha, sasa tunaenda permanent. Kushukuru Sakaja kwa kutupea opportunity. Mazingira ikuwe safi. Let's make Nairobi work.
They are undergoing a vetting process where they are required to submit their documentation for it to be verified before it can actually be confirmed that they can actually be employed on permanent and pensionable basis. The numbers that are currently here that were sent out by the County Public Service Board is about 4,065. Those are the numbers that we are currently looking at. And the exercise began very early this morning, and we are hoping that we are going to complete the work before the end of day today.
Tuelekee kaunti namba 43 ambapo kinyang'anyiro cha